Baba, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Tunashukuru sana kwa ajili ya huduma ambavyo umeweza kutuhudumia.
Amina.
Tumeona utukufu wa Mungu ulivyoweza kuonekana kwa namna ya tofauti sana.
Amen. Amen.
Kwa sababu ni Shuhuda TV, leo tumekuwa hapa Glory Temple.
Ndio.
Labda ungewaeleza watazamaji wa Shuhuda TV, wewe ni bishop unaitwa nani?
Okay. Wapendwa watazamaji, mimi naitwa Bishop James Mwaipiana. Niko hapa Tabata na huduma yetu iko hapa, na naweza nikasema hapa ndio makao yetu makuu ya huduma ya Glory Temple Church International. Tulianza miaka ya 2003 na tunaendelea kumtumikia Mungu, lakini kwa neema ya Mungu tuko hapa Dar es Salaam, lakini pia tumeanza kusambaa mikoani.
Amina. Baba, kwa namna ambavyo tumeliona neno lako tukasema Shuhuda TV tufike, tumesikia habari zako katika kutumika. Bila shaka una mzigo mkubwa ambao uko nao kwa ajili ya kuieneza kazi ya Injili.
Sana sana sana.
Ni kwa kiwango gani unasikia mzigo huo au maono hayo ulio nayo? Ni kwa hapa tu Tanzania, una maono ya nje ya nchi, una maono kuongeza nini katika uenezaji wa Injili?
Okay, labda niseme hivi, maono tulionayo yanatoka katika Isaya 60.
Ndio.
Isaya 60 nasema inuka na uangaze, maana nuru imekuja.
Uangaze. Ndio.
Ukiendelea kusoma inasema giza litaifunika dunia, giza kuu kabila za watu.
Ndio. Ndio.
Lakini ukiendelea anasema kwamba bali Bwana atakuzukia wewe na utukufu wako utaonekana juu yako.
Ndio.
Kutokana na maneno hayo,
Ndio.
nilipokuwa napata ujumbe huu nikaelewa kwamba Mungu alikuwa ananituma.
Ndio.
Anaposema ondoka uangaze, alikuwa anamaanisha alikuwa ananituma kwamba nifanye kazi ya kuhubiri Injili, kwa sababu napohubiri Injili unawaangazia wale watu ambao hawakumjua Mungu na wametembea gizani, wanapata mwanga, wanapata kufunguliwa.
Ndio. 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 Sawa.
Ndio maana maandiko yale yanasema giza lipo ambalo limefunika dunia yote, lakini ameenda zaidi asema giza kuu kwenye kabila za watu, huko kwenye mila na desturi, huko kwenye miiko ambayo wanadamu wamejiwekea.
Ndio. Amina. Ndio. Ndio. Ndio.
Na utakuta hizo mila na desturi hizo huwa zinakinzana na neno la Mungu, zinashindana na kweli ya Mungu. Makabila tofauti tofauti yana mila zao.
Amina.
Mila zingine ukisikia unaweza tokoweka masikio hivi. Wanafanya mambo ya ajabu sana kutimiliza mila zao.
Amina.
Sasa kwa hiyo maandiko yanasema giza lipo, na giza hili limeenea kwenye kabila za watu.
Ndio.
Ndio maana mpaka sasa hivi utakuta hata serikali inagombana au inapambana na aina fulani za mila.
Ya mila zilizopatikana.
Kwa sababu huwa zimewafanya watu wawe duni, wakati mwingine zinawapelekea hata watu uharibifu katika maisha yao, hata wengine vifo.
Asante sana baba.
Kwa hiyo sasa lengo letu sasa kutokana na hili neno ni kuhakikisha kwamba kila mahali palipo na giza sisi tuende tufike.
Ndio. Mtafika. Amina.
Tunaamini kwamba Bwana atatuzukia na utukufu utaonekana.
Atatusikia ili nuru iweze kuangaza
Kwa hiyo kuanzia kaskazini mpaka kusini, mashariki, magharibi, tumepewa kuweza kuifikia. Hayo ndio malengo niliyo nayo makubwa sana kuifikia nchi yetu, na tukimaliza Tanzania basi tuvuke hata nje.
nje ng'ambo.
Yes, karibu sana.
Amina baba, tunajua umechoka na huduma na kazi uliyoifanya ilikuwa ni kubwa sana. Kwa namna ilivyo, tutarudi tena kama Shuhuda TV.
Amen.
Tunaomba ujumbe wako kwa kanisa la leo. Kuna watu wengi wanatamani kufikia papo ulikofikia. Unasemaje kwa watumishi na kwa kanisa kabisa kwa ujumla, aidha Tanzania ama kwa ulimwengu? Unasemaje baba, ujumbe wako?
Labda ujumbe ambao naweza nikatuma kwa kanisa leo unatoka katika Obadia 1:17.
Ndio.
Katika Obadia 1:17 inasema katika mlima Sayuni, ambao mimi nimetafasiri kwa sasa hivi mlima Sayuni wa leo ni kanisa la Mungu.
Ndio.
Na maandiko yanasema katika mlima Sayuni kutakuwa na wenye kuokolewa.
Ndio.
Lakini anasema mlima utakuwa mtakatifu.
Sawa.
Na ukiendelea anasema Yakobo atamiliki miliki zake.
Amina.
Kuna mambo matatu ambayo yametajwa hapa juu ya kanisa la Mungu.
Kwamba kanisa la Mungu inatakiwa yani tuwe bize kuhubiri Injili ili watu waokolewe.
Amina.
Iwe ni commitment yetu, yani ni tuwajibike kuhakikisha kwamba Injili ya Yesu Kristo inaendelea na watu wanaokolewa kila siku. Hiyo ndio kiu, ndio njaa, ndio ajenda kuu ya kanisa, watu wenye dhambi waokolewa. Moja. Lakini wanapookolewa sasa, mlima huu uwe mtakatifu. Mlima uwe nini? Mtakatifu.
Mtakatifu.
Kwa hiyo watu wafundishwe ili neno la Mungu liwatakase na kufanywa imara, watakasike, waandaliwe kwa ajili ya Kristo. Lakini tatu, Yakobo atamiliki miliki zake, maana yake inazungumzia juu ya miliki. Baada ya kuokoka, baada ya kutakaswa, wamefanywa imara kiimani, baraka za Mungu sasa ziwe juu ya watu.
Amina. Baba, tunakushukuru sana, tunakushukuru na tunasema asante sana.